Na mtazamaji, tukizamia swala lingine ambapo juhudi zimewekwa kuhakikisha vijana wanapata ujuzi zaidi wa kuajiri ama kujiajiri wenyewe kupitia sanaa ya uigizaji. Vyuo vya ufundi Taita Taveta na Pwani sasa vinahimiza vijana kuzingatia ukuzaji wa talanta zao wakiwa katika masomo, kama vile Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, ukosefu wa ajira umesalia kuwa donda sugu katika taifa hili kwa miaka mingi. Licha ya mikakati kuwekwa na mashirika vile vile pia na serikali kuona jinsi ambavyo wataweza kubuni pengine mbinu za kuajiri vijana, na hii pia imeweza kupelekea ama kusababisha vyuo vya ufundi katika eneo hili la Pwani kuweza kuja pamoja, kuweza kubuni mbinu nyingine kupitia uigizaji ama ukuzaji wa talanta katika vyuo hivi vya ufundi. Na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wale ambao ni washirikishi ama walimu wa vyuo vya ufundi na vile vile pia baadhi ya wanafunzi waweze kutuelezea wanaonaje swala zima hili la kuweza kutumia talanta katika vyuo vya ufundi kinyume na siku za nyuma.
I believe our parents, the one that sponsors of our clients, the immediate trainees, should have also a good perception towards talent. I believe that we have trainees with good talents in music, in drama, in modeling, in dancing, but that one is not taken seriously. We only have parents who are taking skills like engineering, medicine, law seriously than talents. But we understand that talent pays more.
There's a low enrollment in the TVET in our country, the whole country, because there's a narrative on TVETs, like TVETs are meant for the lesser person. Eh? But we want to kill that feeling among the young people, and we are coming up with a platform where we are going to explore the TVETs, what they have been doing for the last 5 years.
Sana sana mimi nahimiza wanawake wenzangu wajiunge na chuo chochote Kenya nzima, kwa sababu tunajua mwanamke ndiye nguzo la jamii. Industry tumekuwa tukifanya linkages na wao, tunawa invite sana sana hapa kwa CBET, tunafanya pamoja na wao tukitengeneza syllabus, tunafanya pamoja na wao curriculum. Kwa hivyo industry imekuwa sana ikitusupport kwa sababu wanatupatia nafasi sana za attachment za wanafunzi wetu.
So tunahitaji facilities. Kwa sasa hivi tunaweza kuaccommodate ile kujifinyilia, kwa sababu hata hiyo hall ambayo iko standard ni moja na zingine tumefanya kuimprovise other halls.
Kama ulivyosikia kauli za wahadhiri hao na pia baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika chuo cha ufundi cha CIT hapa Voi, ni kwamba hivi sasa wanayo matumaini kwamba pengine kupitia mbinu hii ya ukuzaji wa talanta, baada ya kufuzu watakuwa na njia nyingi ya kujitafutia riziki ya kila siku, sio tu kutegemea ujuzi ama taaluma waliojifunza. Naam, nikiripotia KTN News.